Asante. Habari za saizi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sisi wanawake tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ambaye sisi wanawake wa kanisa la FPCT huwa tuna utaratibu kila mwezi wa 4 tunakuwa tuna wiki ya mwanamke, lakini siku ya Alhamisi ambaye siku kama ya leo tarehe 10 tunaenda gerezani kwa ajili ya kuwaona wanawake wenzetu ambaye wapo huko. Na sisi leo tumekuja katika gereza hili la Singida kuja kuwaona wanawake wenzetu ambaye wapo gerezani, kuwatia moyo, kuwapa neno la Mungu, lakini na kuwaletea zawadi kama hizi ambazo tumezileta mahali hapa gerezani. Kwa hiyo wanawake hawa ni wanawake ambaye wametoka kwenye matawi mbalimbali. Niseme ni parish nzima ya Singida. Ipo Mandewa, iwapo Sabasaba, wapo matawi mbalimbali Jineri, Mwenge, matawi mbalimbali ya hapa Singida. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa magereza kuja kuwasalimia wanawake wenzetu walioko hapa ndani gerezani. Mungu wa mbinguni awabariki sana wanawake wote ambaye mmejitoa kuja kuwaona wanawake wenzetu. Mbarikiwe sana na Bwana. Mmefanya jambo la kimungu kabisa kabisa. Mungu awabariki. Asante pia mahali hapa gerezani wametupokea vizuri sana. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kutupokea na kuja kuwaona pia wanawake wenzetu. Mungu awabariki sana. Amina.
Wakaribisheni, karibuni kwa kuja kufanya matendo ya huruma kwa ndugu zetu, kwa sababu hawa sio wote waliotenda makosa wako humu ndani. Kuna wengine hawana makosa, wameingia kwa makosa ya kusingiziwa, lakini wote tunatakiwa tuwaombee tukiwa kama sisi jumuiya na waumini kwa sababu leo kwake, kesho kwetu. Kwanza tunashukuru kwanza kwa kuleta msaada hii kwa ajili ya wahitaji, hasa kwa upande wa kwetu sisi wanawake. Naomba Mungu awabariki sana mlikotoa, Mungu awaongeze. Asanteni,